La Polisi mkoa Mjini Magharibi limeweza kufanya operesheni mbalimbali za kukabiliana au za kupambana na vitendo vya uhalifu ambao ndio umepelekea hali ya uhalifu kushuka katika mkoa wetu. Kwa hiyo katika kupambana na vitendo vya uhalifu tumefanya operesheni zetu za kushughulika na wahalifu, hasa wale wahalifu sugu. Kwa hiyo katika operesheni hizo Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 315 wanaohusika na makosa mbalimbali. Makosa hayo ni pamoja na makosa ya wizi, unyang'anyi, kuvunja majumba ya watu, dawa za kulevya, ya patikana na pombe haramu za gongo, pamoja na hao wanaosafirisha magendo. Kwa hiyo kati ya watuhumiwa 315, kati yao wanawake ni 23 na wanaume ni 292. Kwa hiyo ndio muone kwamba hata wanawake nao siku hizi wamekuwa wanajihusisha na matukio ya kiuhalifu. Watuhumiwa waliokamatwa kwa makosa ya dawa za kulevya ni 23, wote ni wanaume. Watuhumiwa waliokamatwa kwa kupatikana na pombe za gongo ni 8, na kati yao 8 wanawake wako 3, na watuhumiwa 284 ni hao wa makosa mengineyo kama nilivyotaja hapo. Kuna wizi, kuvunja nyumba za na kuiba, ya kusafirisha magendo na kadhalika na kadhalika. Lakini katika operesheni hiyo pia Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi tumefanikiwa kukamata dawa za kulevya aina ya bangi jumla ya kilogramu 38.25. Lakini pia tumeweza kukamata mtambo wa kutengenezea gongo, tumeweza kukamata pikipiki za wizi au zilizokuwa zimeibiwa takriban 13. Tunazo ndoo za rangi, tuna mtungi wa gesi, TV pamoja na vitu mbalimbali. Lakini mchanganuo wa vitu hivyo tulivyovikamata ni kama ifuatavyo. Tukianza na hizo pikipiki 13. Pikipiki 3 ambazo tulizikamata ni pikipiki ambazo ziliripotiwa kuibiwa na baadaye jeshi la polisi kufanya uchunguzi na ufuatiliaji na kufanikiwa kuzikamata. Lakini vile vile kuna pikipiki nyingine 3 ambapo jeshi la polisi limefanikiwa kuzikamata zilizokuwa zimeibwa upande wa bara zikiwa zimeingizwa upande wa Zanzibar kwa kupitia hizi bandari bubu. Nazo pia katika operesheni yetu tumefanikiwa kuzikamata. Lakini sambamba na hilo pia tunazo pikipiki zingine 5 ambazo tumeweza kuzikamata katika doria na misako yetu. Pikipiki hizi ni zile ambazo zimetelekezwa na wahusika, na hawa wahusika ni wale ambapo askari wakiwa doria kule, wengine wanamuona askari anaamua kukimbia, anaacha hicho chombo, na mazingira hayo yanaashiria kwamba hizo pikipiki zitakuwa ni za wizi. Maana kama mhalifu au mtu anamuona askari yuko doria na anasukuma pikipiki yake, anamuona askari anaitupa na kukimbia na hajitokezi kuifuatilia, itakuwa hiyo pikipiki imepatikana katika mazingira ambayo sio ya uhalali. Kwa hiyo tunazo pikipiki 5, lakini pia tunayo pikipiki moja ambayo ilikamatwa ikiwa na bangi na gari, kuna gari ambayo pia nayo tulikamata ikiwa na bangi ndani yake. Katika operesheni hiyo ya tumefanya pamoja na makosa ya usalama barabarani. Kwa hiyo katika operesheni hiyo kuanzia mwezi Januari hadi Machi ya Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi tumekamata jumla ya makosa 2257 ya usalama barabarani, na kati ya hayo makosa 842 yalihusisha vyombo vya maringi mawili na makosa 1415 ni makosa ya magari. Kwa hiyo watuhumiwa wa makosa hayo niliyoyataja haya ya usalama barabarani walifikishwa mahakamani na kupewa adhabu ya kutozwa faini ya iliyopelekea kiasi cha jumla ya hela za Kitanzania milioni 48 901,000.